Saying about allocation of amounts of monies to counties, and do they feel it's enough?
Indeed, thank you so much, Fred. As you have put it, we are in Nakuru County, and in the 2025-2026 budget allocation, Nakuru County was among the counties with the highest budget allocation, getting 14 billion just after Nairobi, which got 21 billion, followed by Turkana, Kakamega and Kiambu in that order. And with me this morning, I have some of the residents here in Nakuru County who are going to tell me maybe how do they feel about the budget allocation in Kenya, maybe in Nakuru and maybe other counties in Kenya. Asante kwa kutenga muda wako. Tukianza na wewe, pengine kwa maoni yako unahisi serikali ya Kenya ama Wizara ya Fedha inafanya maamuzi sawa wakati wa kutoa mgao wake katika kaunti?
Jina langu ni Jimmy Wagakafo, mimi ni kiongozi hapa Nakuru. Niseme kwamba katika mgao wa kifedha katika ugatuzi, niseme kwamba hakika tunajua kwamba Nakuru, kama sisi Nakuru tunapata around 15 billion, na niseme ya kwamba hii pesa ikija katika county, shida yake ni vile ambavyo inaweza kutumika katika kuleta maendeleo katika county. Na niseme ugatuzi ulipoletwa uliletwa ili services ziweze kukaribia mwananchi, lakini wale ambao tunaweka katika uongozi na haswa katika counties, tumeona kwamba wale watu ambao wamelala katika kazi ya kuhakikisha kwamba hizi fedha zikija katika counties zinatumika ni wale ambao ni MCAs wako katika county assembly, kwa sababu wao ndio macho ya mwananchi na wao ndio wanaweza kuuliza maswali yoyote ile kwa niaba ya mwananchi kwa governor na executive, namna ambavyo inaweza kutumika. Tumeona kuna counties ambazo tumeshuhudia kama Murang'a County, Kiambu County, tumeona kazi ikifanyika kule na hakuna maandamano inafanyika kule, kwa sababu wananchi wameweza kuridhika na ile kazi ambayo inafanyika, kwa sababu MCAs, County Assembly imeweza kuwajibika katika kazi ambayo imepewa ya kuhakikisha ya kwamba fedha zinazokuja katika county zinatumika namna ambavyo inastahili.
Asante sana, asante.
Na pia niseme ya kwamba ukiniruhusu nigusie tu kidogo kuhusu mambo ya hii finance bill ambayo tuko nayo saa hizi, kwa sababu ndio jambo ambalo tunazungumzia. Niseme ya kwamba sisi kama wananchi huku mashinani tunakataana na hii finance bill ya 2026 2027. Na jambo la kwanza niseme, tumeona hii finance bill inaongeza ushuru wa simu. Hizi simu ndizo our Gen Z wanatumia saa hizi kufanya online jobs. Kwa hivyo finance bill ikiongeza simu inamaanisha hao vijana waende katika jobless corner. La pili pia kuna ushuru.
Tutaongelea hiyo finance bill kesho. Asante sana. Amezungumzia wawakilishi wadi, the MCAs. Pengine MCAs wanafaa kufanya nini? Manake amesema allocation iko sawa kwa counties, lakini MCAs hawajibiki kuweza kuhakikisha fedha zile zinatumiwa ipasavyo. Maoni yako ni gani?
Kwanza niseme ninaitwa Sospita Njuguna na mimi ni kiongozi wa Njoro. Niseme kwamba ma MCA jambo la kwanza wanafaa, nafikiri asilimia kubwa ya ma MCA na haswa wenye wako Nakuru County ni ukweli labda hawaelewi kazi yao, kwa sababu kazi ya MCA na serikali na maneno ya devolution zilifanyika hivyo ili kuleta maendeleo kwa mwananchi, ili kuhakikisha huduma zimefika kwa mwananchi, na ndio maana huwa unaona kwamba tuko na county assembly. County Assembly, wakati MCA ameenda County Assembly, anaenda kuwakilisha eneo lake. Kwa hivyo yeye ni watu wa eneo la wodi yake akiwa kwenye bunge. Jambo la pili, anatunga sheria. Lazima atunge sheria kulingana na hali ilivyo katika maeneo yake, lakini pia akiangalia kaunti mzima. Na jambo la tatu,
Ukizungumza hivyo unamaanisha nini? Kuna swala ambalo linaitwa state capture. Pengine unamaanisha kuna county capture, ma MCA wamewekwa mfukoni na magavana.
hapo ndipo naelekea, kwa sababu ma MCA asilimia kubwa wenye wako Nakuru County wanaiba wimbo wa governor, na ndio maana unakuta kwamba kuna stagnated projects. Kwa mfano kama Nakuru County tunapata zaidi ya bilioni 13, na ikiwa tunapata zaidi ya bilioni 13, na kupa mfano rahisi kama Wanjoro. Njoro kuna hospitali Ambayo ni ya referral level 4, mahali iliachwa na Lee imekaa hapo karibu kwa zaidi ya karibu miaka 4. Kwa nini hii project ikwame na niyo project pekee ya kipekee katika wodi ya Njoro? Ukienda Naivasha vile vile, ukienda upande wa Bahati vile vile. Kwa hivyo ninataka kusema hivi, serikali na treasury ni sawa inaachilia hela, lakini na nyinyi ma MCA, wakati pesa zimefika kwenye kaunti, munafanya juhudi zipi kuhakikisha pesa hizi zinasaidia wananchi wa kwenu na miradi ya wodi za kwenu?
Asante. Tukimalizia na wewe pengine uweze kuniambia vigezo ambavyo Wizara ya Fedha na serikali inatumia kuweza kutoa mgao wake kwa kaunti, pengine idadi ya watu, pengine umaskini katika kaunti zile, au vile miundombinu ambayo pengine iko chini, pengine vigezo hivyo kwa maoni yako na vichukuliaje?
Kwanza niseme mimi najulikana kama Victor Ngatia. Mimi ni kiongozi hapa Nakuru County na asante sana kwa hilo swali lako, lakini niseme kwamba mimi kwanza singesumbuliwa sana na hilo jambo la kwamba walitumia miundo mingi ipi kuamua pesa ngapi zitaenda kwa kila kaunti. Na nafikiri swali kuu ni kwamba hizi pesa ambazo zimekuwa zikitumwa, je, zinatumika? Kwa sababu kama nilisema upate bilioni 13 ama bilioni 14, je, una uwezo wa kuzitumia? Kwa sababu sijaona kaunti yoyote Kenya hii ambayo ina uwezo so far kwa hizo miaka 13 kutumia zile fedha kikamilifu. Tunaona kaunti kama kuu ya Nakuru kila mwaka lazima turejeshe pesa treasury.
Kwa dakika moja, pengine shida iko wapi?
Shida ni kwamba hatuna ile commitment ningesema. Number one, tukiangalia katika county assembly, nimesikia tu wenzangu wamezungumzia ma MCAs kwa sana, lakini ni ukweli kwamba kazi ambao ama shughuli ambao ilipeleka ma MCA katika county assembly, wengi wao hawaitambui, kwa sababu kazi ya oversight ni yao, na swali ambalo tunastahili kuuliza sasa sisi kama wananchi should go through the county assembly directly to the governor. Na ukiangalia vyema, governor haulizwi maswali na ma MCA kwa sababu hawa ma MCA kuna vile washawekwa mfuko. Sasa swali lao kwa governor ni two term. Haiwezekani, kwa sababu mimi ningetaka uniulizie barabara ambayo tumekuwa tukizungumzia, mbona hatutengenezi? Tuna miaka 4 sasa, kila mwaka tumepata bilioni zaidi ya 14, budget yetu inafika 23 point something billion per year. Je, mbona tuna complaints kutoka Gilgil, Naivasha all the way to Kuresoi? Mbona barabara hazitengenezwi? Number 2, tunazungumza kuhusu county ambaye sisi wenyewe tuna own revenue ambayo hapa kwa county tunastahili kuwa tunapata kila mwaka, na ukiangalia vyema imekuwa ikididimia tangu gavana aliyekuwa alipoondoka, huyu gavana alipoingia, mbona mambo haya yazidi kwenda chini? How can we come from 3 point something billion collection per year to below 1 billion collection per year? So that confirms that we have a problem with the executive that is not fully understanding its role. Haiwezi kufanya majukumu yake kama inavyostahili kwa sababu hawataki, kazi yao wizi tu.
Asante. Asante. Those are some of the comments and sentiments from some of the residents here in Nakuru County, and they are blaming it all to the MCAs, saying that they are not partaking their oversight role in the usage of the county funds. And from here, Nakuru County, allow me still to give it to Nakuru County in Naivasha, where Willie Dennis Njiru is stand by, Fred.
Thank you very much, my colleague Chalo from 67 kilometers away now.